Mheshimiwa Ahmada ameyasema hayo kwenye hafla ya kukabidhi leseni wafanyakazi 21 waliohitimu mafunzo ya ukaguzi wa kitengo cha usalama wa anga katika uwanja wa ndege kisiwani Pemba. Amesema uwepo wa kiwanja cha ndege ni lazima kuwepo na usalama wa uhakika ili kutoa fursa kwa mashirika mengi ya ndege kutumia kiwanja hicho kwa shughuli za utoaji wa huduma kwa abiria na mizigo.
Sote tunaelewa fika kwamba dunia leo bila usalama hakuna viwanja vya ndege, hakuna viwanja hata vile vidogo vya kutua helikopta, na hakuna vile vile bandari zetu. Ina maana kwamba ulinzi na usalama katika viwanja vya ndege ndio kitu cha mwanzo kabisa, na kama hakutakuwa na ulinzi huo na usalama madhubuti katika viwanja vyetu, basi na hakika kwamba kunaweza kutokea lote le baya ambalo sisi hatutegemea litokezee, kwani hilo litapelekea watu washindwe kutumia viwanja hivi kutokana na kutokuwa salama.
Akisoma risala ya wahitimu hao, Saidi Isa Juma amesema mafunzo hayo yatawasaidia kufanya kazi kwa utaalamu ili malengo ya kuwepo na usalama wa uhakika yaweze kufanikiwa.
Baada ya kukabidhiwa leseni hizo ni kufanya kazi kwa bidii na kuongeza msukumo katika masuala ya usalama wa anga, kwani sasa tutakuwa tunafanya kazi tukiwa tunajiamini, hivyo kuleta ufanisi mkubwa katika taasisi na taifa letu kwa ujumla.
Mkurugenzi rasilimali watu kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, Muhidini Talib, na kaimu meneja Pemba, Hatum Osman, wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuleta ongezeko la mashirika ya ndege katika utoaji wa huduma katika kiwanja hicho.
Mafunzo haya yamefanywa kwa kuzingatia matakwa ya kisheria za usafiri wa anga kitaifa na kimataifa. Tungekuwa nao wafanyakazi kama wasingepata haya mafunzo, hata ile kuaminika katika jicho la kimataifa isingeaminika, kwa sababu ili uwe aviation security lazima ufaulu mafunzo haya.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.